Kwa jina la kisanii naitwa Selector Davizo, DJ Davizo aka Bunduki.
Tukiacha kuiongelea nyimbo ya Sedere, labda kuna watu wengine wanaweza kuwa wamesahau nyimbo ambazo wanakujua nazo au wameshazisikia. Unaweza kutukumbusha baadhi ya nyimbo labda
Yeah. Yeah, ziko nyimbo nyingi actually, zipo Kinoma Noma, ziliohit Kinoma Noma, niko na GNAKO, kuna Champion nimefanya na Chin Bees, kuna Sukuma nimefanya na Baraka the Prince, kuna project zingine nimefanya mwenyewe kama System Corrupt, alafu kuna nyingine inaitwa Kuna Mfano.
zilizo hit tu.
So project zipo as far as nimeenda ni nyimbo zinapendwa, nyimbo zinafanya vizuri, zimenifikisha mahali, so ni kuzidi kuweka bidii na game sasa hivi ni competition, so huwezi kufanya tu ngoma fulani ukaona kwamba lazima kila siku uendelee kutoa ile production. Arusha of course tunapendana, tuna usela mwingi, lakini nafikiri ninapofika upande wa kazi huwaga kuna lazima uonekane kazi yako kwamba ina usela ushie hapa hivyo. Hamna management, hamna yani sanaa kule bado tunakuwa. Sanaa ni kubwa kule, lakini usimamizi, unajua watu kama huko watu wana manager, watu wana movements. Kwa hiyo kule unakuta wasanii yani hawana management, wanajimanage wenyewe. Kwa hiyo unaona pale kupush kazi zaidi na zaidi kwa kichwa kimoja, lazima kama una management au kama hujakaa vizuri ukapanga strategy. Wasanii ambao wako mainstream bado hatujaona kweli msaada wao, lakini haswa labda msijaenda kunani mtu kama mimi labda sijaenda kuomba msaada kwamba kwa mtu fulani kwamba naomba, nilikuwa nataka na mimi nionekane kwamba yule mshikaji anajitahidi, hebu ngoja na sisi tumfikishe sehemu fulani au hivi na hivi au tumsaidie hivi na hivi. Kwa naona wasanii wengi wanakosa hicho.
Kuwaje kwanza mtu wa Arusha, wanasemaga watu wa Arusha wagumu sana sana wanaimba hip hop, ukamshirikisha Gigi?
Nafikiri kutokana na muziki naofanya mimi niliona kwamba Gigi atapendezea.
Na hii ngoma ya Sedere ina muda gani tangia imeachiwa na producer alikuwa nani na idea ilitokea wapi?
Idea ilitokea, unajua ukiwa una compose kila siku studio, of course ideas zinapatikana tu ghafla ghafla, lakini ngoma tumerecord kuanzia mwaka jana kama miezi 9 imepita. So tulikuwa tuna hivyo hivyo tutajichanga tukafanya video, na baada ya kurekodi tu kama kipisi cha hiyo nyimbo tukaangalia kwenye mainstream ya mademo ambayo wako, unajua pia unaangalia mtu fulani atapendezea sehemu hiyo, tukaona kwamba Gigi atatufaa. Ni hela nyingi sana, imenicost hela nyingi, lakini
Na kuna mahali kama nimeona Gigi amepiga kijembe kwa Vanessa.
yeah.
Wewe kama wakati unasikiliza nyimbo kuona kama inaweza ikazua taharuki labda kwa mashabiki wa Vanessa?
Na kwa sababu namjua Gigi na Vanessa ni washikaji, so huaga hata muziki nafikiri kwa hivyo kwamba hajampiga kijembe kia vile, amempiga kijembe cha nani, yani cha kawaida, yani ni kitu cha kawaida tu yani. Unajua muziki kila siku unabadilika, hata ukiangalia Ulaya, so kila siku kama msanii inabidi uwe unajua watu wengi wanafikiri kwamba hip hop haswa Arusha kwamba ni mdundo tu kupa kupu, no, ni maisha ya watu, na kama ni maisha ya watu ina maana maisha yanabadilika kila siku. Hata hip hop ile inabidi ibadilike, kwamba kubadilika wao nafikiri kwamba ni vibaya. Hapana, kubadilika ni ubunifu. Mimi naamini kubadilika kwa aina nyingine ni ubunifu, so inabidi waongeze ubunifu waliokuwa kwamba tuko hivi sasa hivi, labda tujijengee picha nyingine mpya ili wale mashabiki wetu wazidi kutuona. Ndio hicho nafikiri.
Labda unajua hili Sedere limekaa Kiarusha. Kwa mtu ambaye analisikia mara ya kwanza anaweza akakuuliza hivi Sedere ina maana gani?
Yeah man. Yeah man.
Mtu ambie yani ulikuwa unamaanisha nini?
Sedere. Yani Sedere inamaanisha ni mzuka. Actually video ya Sedere iko out. Iko audio iko Boomplay tayari. Unaweza uka stream Boomplay, unaweza uka stream kwenye mitandao mingine mpaka Spotify. Yeah, iko na video iko YouTube. Mtu asubscribe tu DJ Davizo pale, ingia YouTube, andika DJ Davizo, ama andika Sedere, na pia kuna kazi zangu nyingi tu